Hapa leo naiwakilisha Young Africans katika mchezo wa kesho ambao tunacheza ndugu zetu wa Simba. Ni kwamba kwanza niseme wazi kwamba hii mechi ni mechi kama mechi nyingine yote ya kawaida. Kinachotofautisha ni kwamba hizi timu ni za kongwe na zina washabiki wengi, lakini pia nashangaa kwa nini mechi nyingine hatufanyi press conference kama hizi, tunangojea siku Yanga na Simba ndio tukae tufanye press conference kama hizi. Kama kweli we are serious about the game, hizi press conference zinatakiwa zifanyike mara kwa mara ili kuhamasisha wananchi na watu wengine wapenda michezo kuja kwenye game. Lakini nadhani atakuwa ameelewa kitu gani anazungumzia. Sasa niseme tu kwamba tumetoka kwenye very tough schedule ya ligi, tumesafiri muda mrefu, kilomita nyingi, na tumetumia almost many hours kuweza kukamilisha, lakini nashukuru kwamba tumeweza kupambana tuka positive, ingawa mengine ametuletea shida kidogo, tumepata injuries kutokana na physical game ambazo tumezicheza mechi za mwisho. Tumekuwa na rekodi moja katika msimu huu kwamba mechi mbili za mwisho tumecheza na timu ambayo unbeatable, haijafungwa. Ndio mara ya kwanza tumefungua duka sisi. Kwa hiyo tunazo mbele, basi wajue kabisa kwamba na sisi malengo yetu ni hayo hayo. Kwa hiyo kama wenzetu wameshinda mechi 4 5 mfululizo, basi na sisi tutakuwa ni watu wa kwanza kuwafunga ili zisiwe hizo zaidi ya tano. Tunaiheshimu Simba kama ni timu ambayo iko vizuri na iko pamoja muda mrefu, lakini katika mpira wa football ni kwamba kila timu inajiandaa na kuangalia strategies za mchezo, inajipanga vipi, kuangalia strong points za opponent wako, kuangalia weak points zake na kuweza kuzicounter. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri na niwahakikishie washabiki kwamba kila game inakuwa na approach yake. Kwa hiyo wasifikirie kwamba Yanga ni timu nyepesi na timu rahisi, it is going to be very hard. Na hata wao kama walikutana na timu, nadhani watakutana na timu ambayo iko very strong. Kwa hiyo nasema kabisa kwamba game haitakuwa rahisi vile, lakini sisi tuko tayari kupambana kwa kila hali ambayo itakayotokea uwanjani. Mechi za Simba na Yanga mimi sio strange. Nimekuwa toka nikiwa mchezaji, nimeweza kuwafunga nikiwa mchezaji, nimekuwa coach, nimecheza tumewafunga vile vile, kuna kipindi ametufunga. Ni timu ambayo naiheshimu, ina wachezaji wazuri, ina leadership nzuri, lakini kwenye mpira uongozi na vitu vingine vinakuwa pembeni, is only decision in dakika 90. Kwa hiyo sisi tumejipanga dakika 90 kukamilisha according to the laws of the game. Na mtazamo wetu sisi tunaomba waamuzi wachezeshe fairly, wasiangalie tu kama kuna mashinikizo yoyote, kwa sababu tumepata changamoto nyingi sana katika masuala ya waamuzi. Sitaki kuyazungumzia sana, lakini hata kwa mtu asiyejua sheria ameona na watu wengi wamecomplain, lakini ndio hali halisi ya mpira wetu, na naweza nikakiri kwamba tusipoyafumbia ama tukiyafumbia macho ndio tutakuwa tunadorora kila siku, tuko hapa hapa tuweze kusonga mbele. Juzi imetoka list ya waamuzi kuchezesha AFCON na sisi tumo kwenye AFCON, lakini si kama kuna hata mmoja wawili wameingia pale. Utanisaidia kujibu kama kuna yupo Mtanzania yote ambaye ameingia kwenye AFCON. Sasa why? Kwa sababu tunashindwa ku maintain laws of the game. Kuna timu kama Somalia, timu kama ndogo wanakuwa na watu pale kwa sababu wanasimamia vizuri sheria za mpira. Sasa mimi sitaki kusema kwamba hata kuna chochote, lakini naamini kwamba waamuzi watakuwa kwamba mechi ya kesho tutachezesha fairly according to the laws of the game, na sisi tutajitahidi kucheza kadri tunavyoweza according to the laws of the game. Na tumetrain katika strategy zetu, hatuwezi kudisclose kama tumefanya kitu gani, lakini tumeweza kujipanga. Bahati mbaya tutakosa wachezaji wawili, tuseme wawili, tutamkosa Lamine kwa sababu ana kadi tatu, na tutamkosa pia Tarik ambaye aliumia siku mechi ya mwisho, lakini the rest wote wako vizuri na wameendelea na mazoezi vizuri, na jioni tutakuwa na session ya mwisho kuweza kupolish up, kuangalia, kukumbushia yale mambo ambayo ni muhimu kwetu. Kwa hiyo naamini kwamba mechi haitakuwa rahisi kama wanavyofikiria wao, kwa sababu pia ni mapambano na sisi tumepambana na vijana wote wako vizuri na kila mtu anahamasika kutaka kucheza hii mechi. Sio mechi kwamba labda watu waiogope, wanaitaka hata kama ingewezekana tuanze leo sasa hivi hapa. Vijana nimetoka kwa kambini pale wameniambia kwamba wako ready to take off even today kama ingekuwa inawezekana, lakini kwa sababu uwanja wa TFF wameshapanga kesho, basi tusubiri kesho, sisi tutakuwa tuko vizuri. So niwatakie coach and his counterpart, siwatakii game njema, niwatakie tu mchezo mwema, kwa sababu nataka mema tupate sisi, tupate sisi, kwa sababu sisi ni timu ambayo ni kongwe na Timu ya zamani tulikuwa tuko nyuma huko kabisa mpaka tukawa tunaambiwa tunashuka daraja, sawa, from number 17 sijui 18 mwakuta leo tuko number 2, number 3, so it's big achievement kwetu na big improvement. Tumekutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo naamini kwamba mechi ya kesho pia itatupa nafasi nzuri kupunguza zile points ambazo tunazo na wale wanaongoza ligi. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwatakie kila la heri na niondoe wasiwasi wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba labda Mkwasa ni mgonjwa. Kweli nilikuwa naumwa, lakini nimepata treatment, nimepona. Kwa hiyo sio mgonjwa tena. Atakayesema mgonjwa yeye na mimi tukipima yeye ataonekana mgonjwa. Kwa hiyo niwashukuru wale wote tuliokuwa wamenisaidia katika kuweza kufanikisha matibabu yangu, na nichukue fursa hii kwa sababu sijawahi kupata kukaa na kuongea na waandishi wa habari toka nimepata recovery.
Wajibu wetu ni kuwapush Watanzania hususan wanasimba wajitokeze kwa wingi kesho. Walipokuja hapa niwape tu taarifa kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Simba. Kila kitu mpaka sasa hivi kiko under control. Nilikuwa naangalia graph ya mauzo ya tickets kupitia kwa watu wa Selcom. So far mauzo yanakwenda vizuri sana, na kuna kitu kimenishangaza kidogo, watu wa tickets za 30,000 na 20,000 wananunua kwa namba kubwa mpaka sasa hivi, yaani kiasi cha kwamba kama trend hii itaendelea mpaka jioni tunaweza tuka close mauzo ya tickets za 30,000 na 20,000. Maana yangu ni nini? Watu sasa waichangamkie hiyo fursa haraka sana, unless otherwise kesho utakosa ticket, na bila shaka kwa mujibu wa taratibu walizoziweka TFF na bodi, baada ya kukamilika kwa idadi ya tickets zinazotakiwa mauzo yatafungwa. Kwa hiyo baadhi ya watu watakosa. Ningeshauri waendelee kununua tickets mapema. Bila shaka mwasikia mwalimu wetu na captain, maandalizi kule kambini yako vizuri, hatuna tatizo lolote so far, timu iko vizuri, wachezaji wana spirit ya hali ya juu sana, lakini na sisi uongozi tuko nao karibu mno. Tunachoamini mechi ya kesho itajaza, watu watakuwa wengi, lakini tunaamini washabiki wa pande zote mbili watashangilia kwa nguvu, lakini kutakuwa na utulivu kwenye majukwaa yote kwa maana ya amani. Mechi ya Simba na Yanga ni dabi, lakini dabi ya amani, sio dabi zile za wenzetu baada au kabla ya mechi kunakuwa na vita au na maafa. Hapana, tunatarajia hiyo status itaendelea kwa kesho na kwa mechi nyingine kubwa. So far tunakwenda kushinda mchezo. Mwalimu amezungumza, wamefumba fumba, sisi tunasema tunakwenda kushinda mchezo. Tunakwenda kushinda kwa sababu hatuzungumzii uzito tu kwa maana ya dabi, lakini tunazungumzia kiuwezo wa timu. Wenzetu wana hofu, na bahati mbaya au nzuri, nilikuwa kwenye gari wakati naenda kwenye baadhi ya stations, nilikuwa nasikiliza mhamasishaji wao kutwa anazungumza Haji na kumtukana, perfume zake kalelewa huku, ambayo sio sawa kwenye industry ya football. Nadhani TFF waliangalia hili. Mimi sizungumziaji mtu, mimi nazungumzia football na kutangia timu yangu na kuikweza Simba na kuikweza klabu yangu. Sizungumzie maisha binafsi ya mtu. Kianza kuzungumzia maisha ya wake za watu, watoto za watu, itakuwa too personal na mimi mkubwa mno. Nadhani baadhi ya wasemaji sasa waanze kutumia ukubwa wangu kujifunza, sio kutumia ukubwa wangu kulishambulia na kutafuta popularity kupitia Haji. Yaani mimi nimezaliwa hivi, huwezi kushindana na mtu ambaye amepewa na Mungu. Kwa hiyo sio kila mtu akae huko Haji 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 Haji. Ni Simba na Yanga, it's all about Simba na Yanga. So it's all about yes, Haji na Yanga. Yaani kutofautisha ile jambo. Sasa na nyinyi waandishi muungwana. Wakati fulani leo unamsikia mmoja anasema mechi zilizopita Simba anazungumza ilikuwa inanunua inatoa milioni 3 3. Ni information. Tunaweza kushtaki radio tukashtaki naye mwenyewe. Unawezaje kusema Simba ilikuwa inanunua milioni 3 3 kwenye radio na bado watu wanashindwa kufeli kuondoa yale mazungumzo? Ni hatari ile. Tukichukua hatua tukisema toa uthibitisho beyond reasonable doubt, tutapata wapi hiyo nguvu? Simba ilikuwa inanunua mechi, yaani si Yanga ikifungwa Simba inanunua. Kwa hiyo tuambie kabisa, tuambie kama wanauza, watuambie bei gani leo, watuambie, tutatoa hiyo hela kama wanauza. Sababu haiwezekani na watu Yanga uwezo wao mdogo, wachezaji wao wanaungaunga, usajili kila baada ya miezi 6. Sisi kikosi chetu kiko siku zote.
Sasa waseme kama mapema leo, kama wanauza watuambie bei gani. Sababu ni defamation. Watamponza wale Nasibu. Nasibu kanisha redio ile mapema leo, unaanza kumwambia kwenye redio yake Simba wananunua mechi milioni 3 3. Msemaji kule kwa mimi anasema hivyo. Wajifunze, wasitumie, yani unajua nao wanataka kuwa maarufu kama Haji. Haji ni mmoja tu duniani, Haji ni mmoja tu. Kila mtu anataka Haji apambane na Haji. Utapambana na jitu hili utaliweza. Kongo dialo hili limeumbwa hivyo, jitu lina magati zake. Guys, tusaidie waandishi. Mimi sitaki kuchukua hatua zote, wala nimemwambia sasa CEO hamna kuchukua hatua. Hawa ni wageni kwenye mpira, wala tusimshtaki. Huu ni mgeni anatafuta popularity. Kuambia Simba wananunua mechi tena kwenye radio milioni 3 3 ni ugeni kwenye mpira. Ni mtu alitoka kutangaza habari za mambo ya mbuga za wanyama, kuna mleta kwenye mpira, ndio hatari yake ndio hii sasa. Serious. Ulitoka kwenye mambo ya mifugo unamleta kwenye football, ndio hatari yake hii, hujui. Yaani mimi kwa hapa Yanga utanunua mechi. Mimi kuja masa hapa nasalimiana vizuri, kocha wa Yanga ananiheshimu, siwezi kuongea maneno ya ovyo juu yake, siwezi kumdharau. Captain hapa Juma Abdu, umeona tukutaniana vizuri, tunaongea vizuri kwa sababu nawapa respect. Sasa unatoa respect gani unatoa kwa Simba? Siku zote TFF, kakangu mchezaji mwandamizi wa zamani Aaron Nyanda, wasaidieni hawa watu, tupeni semina. Kufanya vile ni hatari, unashtakiwa. Utaprove wapi kwamba Simba ilikuwa inanunua? Na utamsababishia yule mwenye redio aingie kwenye mashtaka. Mimi nimesikia kwa masikio yangu wasema Simba ilikuwa inanunua baadhi ya mechi milioni 3 3, wanatoa milioni 30. Sasa watuambie kabisa leo wanauza bei gani mechi ya kesho? TFF mweke utaratibu, mnaporuhusu wasemaji wa klabu mruhusu na CV zao muangalie. Huwezi kumtoa mtu kwenye mifugo, kwenye kilimo, kwenye mbuga za wanyama aje kwa msemaji wa mpira. Mpira una watu wetu, ni sisi. From nowhere hawezi kuja kusemea mpira. Leo nanitaja mpaka mimi nimelelewa kwenye nyumba, eti kwenye nyumba ya mkewe. Sasa nitaje na kwa nimelelewa nyumba ya mkewe, nitaje mimi na mkewe tuko tunafanya nini? Is it fair? Is it fair? Sio kufanya hivi, nitaje. Nitumie nafasi hii. Wafundisheni hawa watu hawa jamani. Niwaombe na Simba kesho mapema, tiketi leo zinakaribia kuisha. Tunakwenda kushinda hii mechi, hakuna maneno mengine. Asante. Sitaki swali.
About the game tomorrow, we had 4 games until now in the past 10 days. We had 4 wins, so sometimes it can give you a feeling of unbeatable. But then this derby comes at the right moment because it puts you back to earth and back to reality. We are aware of the impact of that game. If you see, fans are already talking 3-4 weeks about January 4th. I know people coming from abroad, they fly in to come and watch only this game. The media today present and social media, we a lot or we couldn't. I also think that the pressure is a bit on their side because they have to catch up with us if they want to stay in the race for the championship. I think they have to beat us. So I think they have a bit more pressure than we do. We will play our game like we like to play, not more than that. It's a 3-point game, but we are well aware about impact and the image for the club and ourselves that the result will give us. My squad, everyone could train yet. And Rashid Juma, they're still not game fit. We will make them in the next couple of weeks. So for the rest, all of the players are available for me to select. We still have a training session in the afternoon to prepare the last small things towards the game tomorrow. And after the training session, I will make my final 18.
Kama kwa sababu kocha akamaliza, ongea na kocha, then wataongea na captain. Karibu.
Assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Ya, awali ya yote nichukue fursa hii kutoa salamu zangu za pongezi kwa washabiki wote wa mchezo wa mpira wa miguu. Hii ni mwaka mpya, kwa tujipange, tuweke strategies kwa ajili ya mwaka huu Tulete maendeleo na mapinduzi ya mpira wa miguu. Sasa nashukuru wadau wengi, nashukuru kampuni ya Sunshine Group of Companies, namshukuru viongozi wa Yanga wamesaidia, namshukuru pia Hans Poppe kama shemeji yangu, sio kama Simba mtu mpira, hapana. Mke wangu anatoka Iringa, Hans Poppe anatoka Iringa, wanashare mtaa, kwa hiyo my brother in law. Nashukuru pia familia ya Mheshimiwa Lukuvi walichangia nao kuniwezesha na wadau wengine mbalimbali. Kwa hiyo niwashukuru, nichukue nafasi hii kupitia kwenu waandishi, mfikishe salamu zangu kwa wananchi wote kwamba niko vizuri na wasinione kwamba labda wakiniona basi na matatizo ya pressure. Pressure sina toka nimefanya operation last year mpaka leo ukinipima niko normal. Na wote hapa mliokuwepo tukipima nadhani 50% hapo wote wagonjwa. So hili niseme niondoe wasiwasi kwamba niko fit na niko tayari kupambana, na mimi nitasimamia timu ipate matokeo mazuri hapo kesho. Tumuombe Mungu. Mengine matokeo yote Mwenyezi Mungu anajua. Asanteni sana.
Okay, nashukuru mwalimu. Sasa nafikiri kabla hatujaongea na makapteni, tungeuliza maswali makocha ili waweze kujibu, then tuendelee na makapteni tumalize kwa pamoja. Nimeona mkono wa kwanza kocha, karibu.
Naam, asante. Na umezungumzia kukosekana kwa Tarik pamoja na Lamine Moro ambao wametoka kwenye kiwango kizuri, pengine na kupa wakati mgumu wewe, lakini na timu kwa ujumla kuelekea mchezo wenyewe wa kesho.
Ya inatoa wakati mgumu, lakini kwa sababu tuna pana wa wachezaji wengi yani ambao wanaweza kucheza hizo nafasi. Kwa hiyo haitakuwa shida sana. Ni kweli ni tatizo, lakini tutafanya recovery, yani replacement. There is no way out. Hatuwezi kucheza without, au hatuwezi kucheza tukamchezesha kwa sababu ana kadi tatu. Kwa hiyo tutaangalia, na kwa sababu wako vizuri, yote anaweza kucheza. Wako defenders wako wengi, we have about 5 defenders. Kwa hiyo out of that tutafuta the best performer, tutampa nafasi kesho. Kwa hiyo wala sio game na wala situmia opponent asitumie kama kuna urahisi wa kuweza kufaili. Still it's going to be tough.
Mkono mwingine.
Yeah, my question is direct to Mr. Sven. You said that you are now aware of this atmosphere at this derby. Have you ever been in derby like this before your coaching life?
Not in a derby. I played a lot of derbies myself, so I know what the feelings, I know what the expectations are. But I coached in front of 60,000, yes, but not in a derby. In fact, it doesn't change much. It's still a game. There are 3 points to take or to lose. You play football. Everything around us, we have to keep it out of our minds. We don't have to focus on what is around us. We have to focus still on what is on the pitch, what we need to do, what our task is in every position. So coaching a derby, it's still a game. It doesn't change much.
Okay, swali nyingine? Okay.
Coach Sven, in your first two games, your team scored 10 goals, but in your two last games, your team scored 4 goals. So the goals decreased in numbers. And tomorrow you're facing Africans, and many people believe that Young Africans is much tough than those teams that you have played in the previous days. So what is the secret behind? Because tomorrow you're going to face the better teams than those you have played before, and the goals decreased in numbers.
I never played with the same team, never. So we also changed our team. The last game, I think the opponent did well to shift to a 5 defense against us. So you're always a bit depending on what the opponent is doing. In the beginning, everything was new, so they didn't know how we would play. After a few games, they know how you play, so they can adapt a bit. And secondly, I also rotated players. Tomorrow is a total different game. The motivation will be much higher than against the smaller teams as well. Probably the team I will put on the field will be totally different as in the past 4 games. So there is no secret. The secret is tomorrow after the game. You win or you lose.
Swali nyingine? Basi sawa, tuwashukuru makocha, captains. Coach, can exchange with your captain.
Timu zote mbili karibuni, mbele yenu kuna waandishi wa habari tuweze kuelezea jinsi timu zenu zilivyo. Walimu wenu wameongea vizuri kuhusiana na issue za technical, lakini na nyie pia kuhamasisha hata washabiki na wapenzi wenu kujitokeza kwa ajili ya kuwapa support. Kwa hiyo karibuni sana. Karibu.
Kwanza kabisa niwatakie heri ya mwaka mpya wanasimba wote kwa ujumla na wapenda soka wote wa Tanzania. Pia kuelekea katika mchezo wa kesho, kwa niaba ya wachezaji, kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tukipata maandalizi mazuri kutoka kwa mwalimu wetu. Tuna imani tuna mwalimu mzuri, pia tuna timu nzuri. Kwa hiyo morali yetu kwa 100% ipo vizuri kwenda kupambana na wapinzani wetu kesho. Kuhusu mchezo wa kesho, tuna imani tunaenda kukuta mchezo mgumu, tunaenda kupambana na wapinzani waliokuwa wazuri. Tunaiheshimu Yanga, ina wachezaji wazuri, ina mwalimu mzuri. Hata sasa ukiangalia maingizo yao mapya ni mazuri, lakini mbali ya yote tunajiamini sisi kama Simba, tunaamini tuna wachezaji wazuri na tuna timu nzuri. Pia hata matokeo yetu ya mechi zilizopita tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo hichi ni moja kitu kinachotupa morali nzuri ya kuelekea katika mchezo huo. Mwisho kabisa, kwanza niwashukuru mashabiki wetu kwa kuweza kujitokeza na kuweza kutupa sapoti katika michezo yetu yote tuliocheza toka mwanzo wa msimu mpaka michezo yetu miwili mitatu iliyopita, wameweza kujitokeza na kutupa sapoti kwa 100%. Nachowaomba kesho waweze kujitokeza tena kwa wingi, waweze kutupa sapoti tena ili tuweze kufanya vizuri, kwa sababu mchezo wa kesho tunaamini kama tulivyozoea timu yetu na mashabiki wetu, wao huwa ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo wingi wao ndio huwa unatupa si morali zaidi ya kuweza kufanya vizuri. Sina kikubwa cha kuahidi kwa nasema kwa kesho tunaelekea katika mchezo mgumu, lakini tunaenda kupambana kwa ajili ya timu, tunaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta pointi tatu muhimu ambazo zitatusababisha tuendelee kuwa juu katika msimamo wa ligi. Mwisho kabisa niseme nawakaribisha Watanzania wote wapenda soka waje kuangalia burudani kesho. Kwa upande wetu sisi Simba tutaonyesha mchezo wa fair play, mchezo wa kuungwana kabisa, tutaonyesha wenzetu. Na mwisho siku tuna imani kwa juhudi zetu sisi kama Simba, Mungu atatusaidia tutaondoka pointi tatu muhimu. Asanteni sana.
Karibu Magudu, tukimaliza tutauliza maswali.
Okay. Kwanza kabisa ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo kwa kuweza kutufikisha mwaka 2020 tukiwa salama, mashabiki wetu wa Yanga pamoja na wapenda soka wote wa Tanzania. Nashukuru kwa hilo. Pili, sisi kama Yanga technical bench pamoja na wachezaji kiujumla tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho ambao tutakukutanisha dhidi ya Simba. Pamoja hata kwenye mazoezi kila mchezaji ana morali na anaonyesha kweli anaitaka mechi ya kesho kuweza kuhakikisha kwamba tunafurahisha mashabiki wetu kuweza kupata pointi tatu muhimu. Kikubwa zaidi mimi ningeweza kukiongelea zaidi kwamba unajua siku zote katika mchezo wa mpira hautaki maneno mengi. Maneno siku zote sisi tunawaachia mashabiki nje. Ila sisi kama wachezaji tunaenda kuzitizama dakika 90 zinasemaje na ni nani ambaye alijiandaa vizuri ambaye anaweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa kesho. Ila mimi ningependa kuwaomba mashabiki wetu wa Yanga wasiogope kitu, wajitokeze kesho kwa wingi kabisa. Yaani wawe na confidence, wavae wapendeze, wahakikishe kabisa katika mchezo wa kesho sisi pale tatu lazima zibaki na tatu lazima zije Jangwani. Wasiogope maneno ya Manara, maneno ya mashabiki wa Simba, oh tutawafunga 7, tutawafunga 8, sijui tutafunga 5, sijui tutampa rais huyu zawadi. Au ni maneno tu, kwa sababu maneno angekuwa anacheza pale uwanjani, naamini saa hizi sijui hata watu walikuwa wanaongea tangia zamani saa hizi wangekuwa mbali zaidi. Lakini siku zote mchezo wa mpira bwana, mchezo wa kuheshimika, una matokeo ya hatari. Unaweza kutoka nyumbani katika kichwa chako umetoka na matokeo yako kwamba naenda pale nachukua pointi 3, unashangaa unafika pale unapigwa 2, alafu unatoka pale tena unaanza kufanya mambo mengine ambayo hata jamii haipendezeshi. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wa Simba Wasitoke tu na pointi zao tatu tunaona magoli yao wakatoka nyumbani kwao wakiamini kabisa kwamba tunakwenda uwanjani pale tunaenda kumfunga si Yanga goli 3, 4, 5. Yaani watoke na akili yao kabisa wakijua kabisa ule ni mchezo wa mpira na mchezo wa mpira dakika 90. Yote yule ambaye atakayefuata yale maelekezo ya mwalimu wao basi ndio atakayeweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu. Hayo.
Okay, asante kapteni. Maswali tuna wengine wapya sasa leo. Karibu.
Nilikuwa na swali kwa Juma. Mmekuwa na matokeo mazuri tangu Mwalimu Mkwasa alivyochukua timu, lakini changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatoka vipi ni safu yenu ya ushambuliaji, mlikuwa mnapoteza nafasi nyingi. Nyinyi kama wachezaji kuelekea mechi ya kesho, labda mmejipanga vipi? Kwa sababu kuna plani ya mwalimu mpaka nyinyi wenyewe wachezaji nje ya uwanja mnakuwa na hesabu zenu.
Yeah, of course ukiangalia kabisa kweli unaloongea unalozungumza ni la kweli kabisa, na technical bench ile swala wameshaliona na wamelifanyia kazi ndani ya siku mbili tatu hizi ambazo tulikutana mazoezini, na hasa ukiangalia hata kwa kipindi hichi kwamba kuna wachezaji, baadhi ya wachezaji na maingizo mapya wamekuja, na tunaona kabisa kwamba wana uwezo kufiti katika zile nafasi na kuweza kufanya kitu bora zaidi kilichokuwa bora na kuweza kuwafanya mashabiki wa Yanga waweze kutabasamu muda wote.
Captain John Bocco, umewahakikishia wana Simba kwamba kesho watapata furaha, lakini kwa historia Simba inapokuwa vizuri sana ikikutana na Yanga ikiwa ya kawaida, Simba huwa inapata shida, inaweza ikapata ushindi au isipate kabisa ushindi. Unawaambiaje wana Simba sasa kuelekea dabi ya kesho?
Kwa kesho kwanza sisi hatuchezi kwa historia, hiyo la kwanza kabisa. Hatuangalii mechi iliyopita tulishinda kwa na mechi tutashinda. Tunachoangalia ni nini tulichojipanga kwa mchezo huo. Kwa hiyo na imani kwa maandalizi yetu tuliyopata na mwalimu wetu, game plan yake atoiweka, tutaingia nao kesho uwanjani na imani tunaenda kuchukua pointi tatu. Kwa hiyo kikubwa tunaomba na Simba atuombee kwa Mungu na aje tusupport kwa wingi. Mungu akisaidia kesho wataondoka na furaha.
Okay, swali hapo na jingine moja la mwisho tunamaliza. Karibu.
La kwangu anaweza kajibu yoyote kati yenu wawili. Walimu amezungumza kwamba mechi hii ya derby huwa ni ina tension kubwa, na mara nyingi sana tunaweza tusipate kile ambacho tunakitarajia. Ninyi ndio ambao mnacheza na nyinyi pengine ni makapteni, mnafanya nini ili kutuletea ile ladha kuonyesha kwamba nyinyi ni timu kubwa na hii ni derby ambayo inapaswa kuheshimika?
Labda ningeanza mimi kujibu hilo swali. Unajua siku zote mchezo wa mpira bwana, tunapokutana hizi timu mbili dabi, siku zote mimi naamini kabisa fans ndio wanafanya dabi inakwenda tofauti kiasi kwamba inapelekea kuwapigia kelele wachezaji wengi ambao wale uwanjani. Kwa hiyo unakuta mchezaji yule ambaye sio mature player, unakuta anakuwa hayuko vile ambavyo mwalimu anapotaka acheze katika mfumo wake, unakuta anapoteza ile rhythm yake ya uchezaji. Lakini mimi kitu kimoja ambacho ningependa kuwatoa hofu mashabiki wetu wa Yanga kwamba sasa hivi wachezaji tuliokuwa nao pale, kila mchezaji anajitambua kwamba sisi kesho tunakwenda kuingia pale uwanjani, tunaenda kufuata mfumo wa mwalimu pamoja na tactics zake ambazo alitufundisha. Kwa hiyo sisi hatutoangalia fans. Kwa hiyo sisi tutakwenda pale kuwaburudisha mashabiki wetu wa Yanga na kuhakikisha tunaibuka na pointi tatu muhimu.
Kwa upande wangu mimi sina shaka na wachezaji wa Simba. Naamini ni wachezaji wanaojielewa, wachezaji wengi wenye uzoefu mkubwa, na pia tuna muunganiko mzuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo kitu cha pressure siamini kama kitaweza kutusumbua hata kidogo. Naamini ni wachezaji wengi waliopitia michezo mingi mikubwa na michezo ya aina hii na michezo tunaenda kukutana nao kesho. Kwa hiyo sina mashaka kabisa kuwa kuna kitu tutaweza kuwatoa mchezo wao. Kwa hiyo kikubwa nasisitiza pale pale, tunaomba mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi, waendelee kuwa na imani na sisi. Kikubwa sisi tutaenda kupambana kwa ajili ya timu yetu na kuweza kupata pointi tatu muhimu katika siku ya kesho.
Okay, coaches, captain, we thank you for your participation in this press conference. It was nice, and we wish you all the best on the tomorrow game. The best team, I hope we win the game tomorrow. All the best. Ndugu waandishi, tunashukuru sana kwa kuja kwenye mwaliko wetu wa press conference yetu ya technical.